Ulimi, tutumie ulimi wetu vizuri, because there is power of the tongue. Praise the Lord. Kuna nguvu katika ulimi, na mwaka huu tutatumia ulimi wetu vizuri. Nataka kunena kuhusu casting our burdens unto Jesus, kupatiana mizigo yetu kwa Yesu, kuneana mĩrigo itũ harĩ Jesu. Mwathani arogocwo. Na mwaka ũyũ wa 2026 ndĩrenda twĩrute tukiambĩrĩria Januari, tukianza Januari, tukienda hivyo tuendelee kupeana mizigo yetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Katika maisha hakuna mtu ambaye anaweza simama aseme ya kwamba hana mzigo. Unaweza kuwa hauna mzigo, hauna shida ya pesa, lakini unaweza kuwa uko na shida ya kushtuka, anxiety, unajali hali itakuwaje. Unaweza kuwa hauna shida ya anxiety na hauna shida ya pesa, lakini uko na shida ya mtoto wangu atakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Mtoto wangu alifanya grade 9, itakuwaje? Mtoto wangu alifanya form 4, itakuwaje? Mtoto wangu amehitimu chuo kikuu, itakuwaje? Bwana asifiwe. Unaweza kosa hayo yote, lakini pia unaweza kuwa wĩna gacũcũ ũrakira ũkoria, wũi gacũcũ gakwa rĩ kahana atia? Tondũ hihi rĩngĩ ciana ciaku, watoto wako walisha kuwa wakubwa, wameoleka, wameoa, kwa hivyo hauna mtoto. Lakini pia uko na wajukuu, na si pia wajukuu tu, hata watoto wako ambao wako mbali. Wakati mwingine kama binadamu unajiuliza, wako aje, iko aje, itakuwaje? That is what we call anxiety. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tutajifunza kuhusu kupatiana mizigo yetu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na tutasoma neno la Mungu katika Mathayo 11, na ninaomba ya kwamba minister apatiwe kipaza sauti na ili tukaweza kusaidiana na yeye. Matthew 11 verses 28. Tutaanza na Mathayo 11 mstari wa 28. Na ni Yesu aliyekuwa akinena mahali pale katika Mathayo. Atupatie minister kipaza sauti tusomee tafadhali. Matthew 11 verses 28. Matthew 11:28 to 30, please.
Okay, rekei tũthome. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku o na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ.
Bwana akubariki. Ya kwamba tunaambiwa njooni nyote mliobeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Na huyu ni Yesu aliyekuwa akiwaambia watu kama jinsi ambavyo ninawaelezea saa hizi, ya kwamba njooni nyinyi wote mliobeba mizigo mizito. Na nimetangulia kuwaelezea kunaweza kuwa na mizigo tofauti tofauti ama mambo ambayo yanakusumbua. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine tunapokosa kuelewa ya kwamba Yesu hutusaidia kubeba mizigo, unaweza jipata umebeba jambo. Lile jambo umelibeba mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na hakuna jambo linabadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe umeamua kubeba lile jambo nzito, carrying that burden. Umebeba ule mzigo kwa mabega yako. Unabeba Januari, unabeba, lakini hakuna jambo ambalo linabadilika. Siku ya leo nataka tujifunze hali ya kupatiana Mizigo yetu kwa Yesu. Yesu mwenyewe anatuambia, njooni, njooni nyinyi wote mliolemewa, mliobeba mambo. Na tunapoendelea, nataka katika moyo wako kupitia msaada wa Roho Mtakatifu uweze kujiuliza katika maisha yako ama katika mwaka wa 2025, ni jambo lipi unasikia kama lilikuwa mzigo sana kwako? Na ili tutakapokuwa tunamalizia, tutaambia Mungu, haya mambo tunakupatia sasa, hatutabeba tena. Bwana asifiwe. Tunapoendelea, wewe wĩcũranie thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Kuna mambo ambayo ninataka tuelewe na tutaandika mahali pale. Kuna mambo ambayo nataka tuelewe na tutaandika mahali pale. Kwa hivyo unaweza andika ya kwamba what worries me, ni nini inanisumbua? What worries me, nĩkĩĩ gĩikaraga atĩ ndaikara ũguo ngaigua hena kaũndũ karathumbũra. Na tunapoendelea tutapata majibu ya maswali haya. Tutasomewa neno la Mungu katika Mariko 5 kamũhari ga 22, na nĩtũkuona rũgano nigetha tuhote kũgĩa na mũthingi mwega na ili tukaweza kupata msingi mzuri. Mariko 5 mstari wa 22. Mariko 5 kamũhari ga 22 nginya tũthiĩ ũguo nĩngũkwĩra.
Na gũgĩtuĩka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gaki Wacha nirudie. Na gũgĩtuĩka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na amuona akĩmũiguĩra tha, akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ, akĩmũthaitha mũno akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gakirie gũkua, ndagũthaitha ũũke ũkaigĩrĩre moko maku nĩguo kahonokio gatũũre muoyo. Magĩgĩthiĩ nake na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkamũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 akĩamũrĩrwo akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe, na ndahone no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio-rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau kiurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Nake Jesũ tondũ nĩamenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we ũrĩ kuuma, akĩhũgũra o rĩmwe e thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩũria, nũ wahutia nguo yakwa? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria nũ wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ gĩkĩkũhatĩka? Nake akĩrora one ũrĩa wĩkĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka o agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo, akĩmũgwĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wothe na ma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku.
Mwathani akũrathime. Bwana asifiwe. Tumesomewa ya kwamba huyu mama alitokwa na damu kwa miaka 12. Na unaweza imagine being sick for 12 years. And not just being sick. This woman, huyu mwanamke, kwa sababu ya ile kutokwa na damu, alikuwa anatengwa kulingana na siku za kale. Mtu akiwa katika hali kama hii alikuwa anatengwa. Na unaweza imagine miaka 12 alibeba mzigo, Alibeba mzigo wa huu ugonjwa. Bwana asifiwe. Na siku ambayo Yesu, neno limetuambia ya kwamba kutangulia pale juu, Yesu alikuwa anaelekea kwa Jairus, na kwa sababu alikuwa ameambiwa ya kwamba mtoto wake ameaga. Na alipokuwa anaelekea mahali pale, yule mama akasema, mimi sitaenenda, sitasema shida yangu mbele ya watu, watu watanibeba aje? Imagine ukiambia watu ya kwamba umetokwa na damu miaka 12 throughout. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akanyemelea, akajua ya kwamba nitafanya hivi, huyu ni Yesu mwana wa Mungu, nitamkaribia kwa imani, nitaguza vazi lake na nitapona. Na neno limetuambia kwamba hivyo ndivyo alifanya. Akakaribia Yesu, akaguza vazi lake. Na Yesu alipoguswa akasikia ya kwamba kuna kitu kimetendeka, nguvu zimemtoka. Akauliza wanafunzi wake, ni nini kinaendelea? Kuna mtu ameniguza. Wanafunzi wakamwambia, nawe Yesu, tũrĩ aingĩ, sisi ni wengi, tuko katika umati, sisi ni wengi na kuna mfinyano wa watu, labda tu ni mtu amekusukuma. Akamwambia hapana, yule mtu ambaye ameniguza alikuwa amemaanisha. The person was intentional. Praise the name of the Lord. So when we decide to cast our burdens unto Jesus, tukiamua ya kwamba tutapatia Mungu mizigo yetu, lazima tuwe intentional, tumaanishe. Alikuwa amemaanisha. Kwa hivyo sasa Yesu akauliza, na yule mwanamke akatetemeka, akakaribia, akamwambia ni mimi. Yesu akamwambia imani yako imekuponya, na kutoka leo enenda umepona. Bwana asifiwe. Na yule mwanamke, mzigo ambao alikuwa amebeba kwa miaka 12 akaupatia Yesu na akapumzishwa. Haleluya. Mwaka wa 2026 nataka kutangaza ya kwamba kuna mambo ambayo tutamkabidhi Yesu. Kwĩna maũndũ tũkũnengera Ngai. Mwathani arogocwo. Tutigothi na mbere, hatutaendelea kufinyiriwa, kubeba mizigo ambayo ni mizito. Bwana asifiwe. Na neno limesema ya kwamba yule mama mutumia ũcio alikuwa amewatembelea madaktari wengi, gynecologist wa wakati ule, madaktari wa wamama wa wakati ule, lakini hakupata msaada. Alipoamua kupatia Mungu mzigo wake, alipoamua kumkabidhi Yesu mzigo wake, akauchukua. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Huu mwaka tutampatia Mungu mizigo yetu. Na nilikuwa ninatafakari wakati Mungu alipokuwa ananinenea kuhusu hili neno. Nilikuwa natafakari ni mara ngapi katika nyumba yako ukiwa peke yako, wakati mwingine hiyo ninaita anxiety ama kushtuka, hari muthenya wĩiguaga wĩna gĩthagathago kĩagago, unashangaa ni nini inaendelea, labda ni usiku, usiku wa saa 6. Haleluya. Wengine ukisikia namna ile, na ndĩramũhunjĩria ngĩhunjagĩria, ninawanenea nikijinenea. Bwana asifiwe. Ukisikia vile wengine wetu, labda mtu unasikia umekosa usingizi, unashindwa ni nini, unasikia kuna kitu inakusumbua, unasema kwa sababu saa hizi ni saa 6, nitanunua bundles 2 GBs za masaa mangapi? Mawili, niingie TikTok ini keep busy kwa sababu nimekosa usingizi. Mũtingeithie, Mwathani arogocwo, na waga kũngeithia Mwathani arogocwo. Ugakora nĩndaingĩra TikTok kana nĩndaingĩra YouTube, umetumia ule muda kwa simu kwa sababu wewe ndani yako unasikia kuna jambo linakusumbua, lakini haujachukua ile hatua ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Hebu jaribu siku moja, kwa sababu hata mimi ukisikia nikikwambia hivyo unaona kama naweza kuwa nimefanya hivyo. Jaribu siku moja, nimefanya hivyo pia. Bwana asifiwe. Eti kafa kwa aliama. Ujaribu siku moja, waigua kiagago kiu. Ukisikia hivyo, chukua neno la Mungu, soma. Soma kama chapter 2, alafu uambie Mungu, jambo ambalo ninasikia linanisumbua nimekupatia. Jambo ambalo kama ni watoto unasikia ama jambo lolote, unaambia Mungu nimekupatia. Bwana asifiwe. Na nikuambie kwa hakika, you can just take 30 minutes. Hebu sema 30 minutes.
Dakika 30 peke yake unapata Mungu amekurejeshea amani yako na unalala vizuri, unaamka asubuhi, good morning, good morning, ugakora ni gwake ni gwakia. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo huu mwaka tunaamua ya kwamba tutafanya mambo tofauti, na tumeamua ya kwamba tutapatia Mungu mizigo yetu. Bwana asifiwe. Tutaona mfano mwingine wa neno la Mungu tunapoendelea, na tutasomewa katika Marko 14 mstari wa 32 hadi 36. Mark 14 verses 32 to 36. Na Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu yeye hufuata neno lake. Mark 14 verses 32 to 36. 14 verse 32 to 36.
Kĩtũthome. Magĩkinya handũ hetagwo Gethisemane, nake akĩĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira ngahoe. Agĩtwara Petero na Jakubu na Johana, agĩitĩka kũmaka mũno na gũtumbunyĩka. Akĩmeera atĩrĩ, ngoro yakwa ĩkũigua kĩeha mũno o ta ingĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge. Agĩthiathia hanini, akĩĩgũithia thĩ, akĩhoya atĩ akorwo kwahoteka ihinda o rĩu rĩmũthengere. Akiuga, Aba, Baba, maũndũ mothe mahotekaga nĩwe, ũthengerie gĩkombe gĩkĩ. Ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Agĩũka akĩmakora makomete. Akĩũria Petero atĩrĩ, Simon, kaĩ ũkomete? Nĩũkũremwo nĩ gũikara thaa ĩmwe wĩhũgĩte?
Amen. Bwana asifiwe. Na huu ni mfano mzuri sana, na nilikuwa nashukuru Mungu kwa sababu tunaongea kuhusu Yesu mwana wa Mungu. Na siku moja neno limetuambia ya kwamba Yesu akasumbuka sana katika moyo wake. Na huu ni ule wakati alikuwa amekaribia kusulubiwa. Na ninataka tuelewe jambo moja. Wakati Mungu alisema ya kwamba Yesu aje hapa duniani kwa mfano wa mwanadamu, alikuja kwa sababu ya jambo moja tu, na hili ni kuja ili atukomboe kama wanadamu. Na Yesu alikuwa anajua ya kwamba mimi kama Yesu ninateremuka huko duniani kwa mfano wa mwanadamu, nitazaliwa na Mary ili nije niokoe mwanadamu, nije nisulubiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua. That was his assignment. Na neno limetuambia ya kwamba akasikia ya kwamba anasumbuka, anahuzunika, anataabika. Hebu niulizie jirani, kama Yesu anataabika, wewe ni nani? Kama Yesu anasumbuka, wewe ni nani? Mwathani arogocwo. Na kama tuko katika dunia, lazima tutapata mambo ambayo yanatufanya tutaabike. Lazima tupate mambo ambayo yanatufanya tusumbuke. Na Yesu aliposikia ya kwamba katika moyo wake, neno limesema moyo wake ulikuwa umejaa huzuni, akiigua nĩ ihoru, tondu nĩamenyaga kinyũrũri, vile atadhihakiwa, vile atahukumiwa, vile atasulubishwa. Na neno limesema ya kwamba alipoenenda kuomba akamwambia Mungu, Baba yangu, Abba Baba, Abba Father, korwo no kuhotekeke gikombe gĩkĩ ũkĩeherie. Lakini akasema, lakini si mapenzi yako, bali mapenzi yako wewe itimie. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu, alikuwa amefika mwisho na akaambia Mungu, mimi hili jambo kama utaweza uniondolee, lakini si mapenzi yangu. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia ya kwamba wakati mwingine unapopata lile jambo ambalo linakutaabisha, ambalo linakusumbua, wakati mwingine it is good to talk about it, but it is also good to pray about it.
Yesu aliomba. Na alipoenenda pale akaomba, alishuka akiwa mtu tofauti. Bwana asifiwe. Na akakubali, akaenenda, akafa kwa ajili yangu na wewe. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine unapotaabika, unajua unaweza kuwa unajiuliza, sasa unatuambia tupatiane mizigo yetu, tunapatiana na njia gani? Tunatumia njia ya maombi kupatia Mungu mizigo yetu. Bwana asifiwe. Na kuna jambo moja mimi huwa naambia Mungu, na nimeambia watu kadhaa. Wakati mwingine mimi kama Mama Manase ninaweza ficha jambo ambalo linanisumbua kwa mume wangu. Bwana asifiwe. Na nina smile, anaona nikiwa sawa. Ninaweza ficha hilo jambo kwa wewe kama rafiki yangu. Bwana asifiwe. Lakini siwezi jificha. Ndingĩhitha Ngai ũrĩa ndĩraigua. Mwathani arogocwo. Wakati moyo wangu uko chini, siwezi ficha Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine mimi huenda mbele za Mungu, ninaambia Mungu, sasa mimi nimekuja na nimekosa maneno ya kukuelezea vile ninahisi, ninakupatia haya mambo kwa sababu ndingĩkwĩhitha. Siwezi danganya Mungu. Wakati niko chini siwezi danganya Mungu. Ninampatia ule mzigo. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Na wakati unampatia lile jambo kwa maombi, anachukua na anakusaidia. Na ninataka kukuhakikishia katika huu mwaka wa 2026, if you want to walk in peace, if you want to walk with God, cast your burden unto him. Mpatie mizigo yako mwaka huu. Bwana asifiwe. Na atakubebea na atakusaidia. Na wakati tutakapofika pale Disemba, tutasema ametubeba, na tutaiba ametubeba, ametubeba. Bwana asifiwe. Kwa sababu atatubeba kwa mwaka huu, atatusaidia. Semeni amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Na sijui kwa nini nilikumbuka kuna jambo niliwaelezea wakati mwingine, wakati ulipita, na lile jambo lilikuwa limehuzunisha moyo wangu sana, na nilikuwa ninasema, ama wakati ule nilikuwa katika ile hali, nilisema kuhusu msichana fulani. Msichana mimi kama mwalimu nikamuita, nikamwambia msichana, ni nini baya, kwa sababu nimeambiwa unalia darasani. Msichana akaniambia hakuna, naumwa na kichwa na ninatapika. Bwana asifiwe. Na kama mwanadamu ithuĩ tũtirĩ andũ, msichana ameniambia anaumwa na kichwa, anasikia kizunguzungu na anatapika, na tulikuwa peke yetu. Nikamuuliza, Jane, kwani wewe ni mjamzito? Bwana asifiwe. Akaniambia hapana. Nikamwambia nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni class teacher wako, siwezi taka wasichana wangu wakose kumaliza shule. Na hayo mambo tukamaliza, na nikaenda kwa secretary, nikakimbia kama mwalimu kwa sababu naongea na mtoto wangu na ni mgonjwa. Ngĩteng'era, ndathire ihenya ngĩoya tũmaĩ twa dispenser twa arimũ na tũtawa ngĩmũrehera twakĩ ili aache kuumwa na nini na kichwa. Yule msichana wangu aliporudi darasani akaenda na akaendelea kulia na akaenda nyumbani. Sasa siku iliyofuata nilipewa hadithi tofauti sana na deputy wangu, ni yeye alinipigia simu kaniambia, Madam Beth, hebu tukutane hapa kwa clinic. Nikamuuliza kuna mwanafunzi amegonjeka. Akaniambia kuja. Jane wa darasa lako alikunywa poison, kuja. Nilipoenda ui, nikaambia Mungu usifanye huyo msichana akufe, umsaidie. Nilipoenenda, hiyo haikuwa imetosha kunishtua ati amekunywa poison. Bwana asifiwe. Nikaambiwa msichana amekunywa poison kwa sababu yako. Wewe ulienenda darasani ukasimama darasani ambalo liko na wanafunzi wengi, kama mwalimu ukasema ya kwamba huyu msichana ni mjamzito na ukamwaibisha. Kwa hivyo sasa ndio maana huyu msichana ako chini na lile jambo linamsumbua na ameamua kukunywa dawa kwa sababu hawezi ishi na hii aibu. Leo utajira kone wewe ũngĩekire atĩa? Ungefanya nini? Mimi niliisha nguvu, ndaiguire ta ingĩgũa. Mwathani arogocwo. Na sasa jambo ambalo lilikuwa la kunihuzunisha, mwalimu hata hakunielezea ati nilienda darasani, alisema tu ni wewe ulisema alikunywa poison. Sasa mambo ya kwenda darasani niliambiwa baadaye. Nilisikia hilo jambo ni nzito sana, Ithe mutiona kĩmũrigo rĩu ndaigĩrĩrwo. Sasa huo ni mzigo uliwekelewa kwa mabega yangu. Na sasa hapa ni Mungu. Mungu tu ni yeye angenisaidia. Tulipoenenda shuleni, yule msichana akatibiwa na akawa na bill kubwa, bili ya 11,000 kwa sababu ya kutolewa ile poison na nini na nini. Na mzazi wake akamwambia, ushikilie, lazima huyu mwalimu atulipe. Ushikilie, ni yeye atalipa hiyo bill. Alipe bill na alipe damage. Psychological, sijui kama ni psychological ama ni gani. Bwana asifiwe. Na principal wangu, principal yule aliyekuwa mahali pale hiyo shule, akaniambia, Beth, usijali, tutasimama na wewe. Hata kama ni kotini, tutasimama na wewe. Nikamwambia, madam, usijali. Asanti kwa kunipatia moyo. Lakini kuna jambo moja ambalo ninajua, ya kwamba kuna Mungu mbinguni aonaye sirini, anasikia uria wiguaga. Mwathani arogocwo. Tondu menye riu, wakati tulipokuwa tunaongea na yule msichana, tulikuwa mimi na yeye na Mungu na nani mwingine na shetani. Bwana asifiwe. Shaitani ithe ndakoragwo akĩigua. Na sasa nikaambia madam, usijali, Mungu aishie mbinguni ana haki. Na mimi nikaenda mbinguni, nyumbani, sorry. Nilipoenenda nyumbani, lile jambo lilikuwa linanisumbua. Ona ndageria kwĩyũmia. Ndageragia kwĩyũmia nginya kũu cukuru, nginya alimu maka. Kuna mwalimu mmoja alisema, guys, hata afadhali angesema ni mimi, juu mimi huongea anyhow. Lakini Beth hakai kuongea hivyo. Rĩu ndageragia kwĩyũmia nikiwa shuleni, najaribu kutembea kama kawaida, lakini lile jambo nasikia linanirudisha chini. Mtoto wa wenyewe yangekuwa bado alikuwa hospitalini. Bwana asifiwe. Sasa nilipoenenda nyumbani, nikajifungia bedroom, nikapiga magoti, nikaambia Mungu, hili jambo nimekupatia na nimekuomba huyu msichana aishi, asikufe, ngĩra Ngai reke atũre, kwa sababu akienda itakuwaje? Mwalimu alisababisha kifo cha nani? Mũngĩanyonire Inooro-inĩ. Mwathani arogocwo. Nikaambia Mungu, huyu msichana asiende, nimekupatia hili jambo. Na nikalia sana mbele za Mungu. That was my only agenda. Hĩndĩ ĩyo na ndiamũhoeire, ndahoire ũndũ ũcio. Na nilipokuwa nimetulia, nikasikia kama mzigo umetoka mabegani mwangu, na nikasikia amani, nikatulia. Siku hii ingine nikalauka, nikaenenda shuleni. Na walimu walikuwa wananiona, yani o mũndũ anyonaga hana kuiguĩrwo tha. Kila mtu ananiona tu yani ushai kuwa katika hali mtu anakuona, woi Ngai Beth, woi unasikia uko sawa Beth. Nilipoomba nikasikia nimetoa ule mzigo na nikaenenda shuleni. Nilipofika shuleni, wasichana kama watano wakaniona nimeingia, wakaja wakaniambia, mwalimu, unajua kitu moja, tumekuwa na wewe tangu form 1 na umetushikilia hadi saa hizi tuko form 4, na sisi tunajua ukweli. Jane hata kabla umuite alikuwa analia, vile ulimuita mkaongea na yeye alikuja bado akilia. Sisi hata kama ni kotini tutaenda kusimama tuseme ati huyu kuna mambo ilikuwa inamsumbua. Nikawaambia Mungu atatutetea na atatusaidia. Na hiyo weekend yule msichana alipoenenda nyumbani, mambo yakatokea ya kwamba msichana alikuwa na mambo zake, alikuwa amesuburiwa, sijui ameachwa na boyfriend. Gen Z hai Mwathani arogocwo. Na sasa kwa sababu yule msichana hangeambia mzazi ati mimi jambo ambalo linanifanya, hata sio mzazi, ona niĩ mwene ndangĩanjĩrire ati ninalia kwa sababu nimeachwa na nani? Na boyfriend. Kwa hivyo anatafuta jambo lingine. Na hata wakati anataka kujiua, anajiua kwa sababu ya boyfriend. Hau mwana ũcio nĩecirĩtie wega kweli? Reke ijokerio ni Gen Z. Alikuwa amefikiria vizuri. Gen Z in the house. Nĩecirĩtie. Hakuwa amefikiria vizuri. Juu hata kama jambo lile ambalo alitaka kufanya si jambo ambalo ni la busara. Na Mungu wa mbinguni aishie milele, nilipompatia ule mzigo aliushughulikia. Yule msichana akasema ukweli, na yeye principal akasema, mimi nimesema huyu msichana lazima aende counseling, aende atuletee barua Kwa sababu ameharibia mwalimu wangu jina. Nikamwambia usimsumbue, usimsumbue, wacha tu apewe counseling. Lakini ile alikuwa amesema lazima aende akae 1 month nyumbani. Nikamwambia haina haja. Bwana asifiwe. Wakati tunapatia Mungu mizigo, anatutetea, anatusaidia, anatushikilia. Tunapoendelea kumalizia, types of burdens to cast, mizigo, mifano ya mizigo ambayo tunafaa kupatia Yesu. Mifano ya mizigo ambayo tunafaa kupatia Yesu. Mzigo wa kwanza, dhambi zetu, the burden of our sins. Na hiyo iko katika Psalms 38 verses 4. The burden of our sins. Psalms 38 verse 4. Zaburi 38 mstari wa 4.
Amu mawaganu makwa nĩ kũhumba mahumbĩte nginya o kĩongo, kũnditũhĩra nĩmanditũhĩire gũkĩra o ta mũrigo ũrĩa mũritũ.
Mawaganu makwa nĩkĩ mekĩte?
Okay.
Na makanditũhĩra. My guilt overwhelms me. It is a burden too heavy to bear. Mwathani arogocwo. Najua ya kwamba tumeokoka, na kama haujaokoka, mzigo wa dhambi upatie Yesu. Bwana asifiwe. Lakini tulipookoka, wakati mwingine, sijui wewe kama Mkristo, kuna wakati huwa unasikia ni kama uliongea jambo ambalo haugeongea, unasikia moyo wako ukaigua ngoro yaku kana thamiri nĩragucirithia. Unasikia ya kwamba unaambiwa haungesema hivyo, haungenena hivyo, haungetenda hivyo, haungeongea uongo. Bwana asifiwe. Wakati unaposikia lile jambo, unafaa ufanye nini? Ambia Mungu, hili jambo siwezi kuficha ya kwamba katika moyo wangu ngoro yako nĩranjirithia ya kwamba sijafanya vizuri, ninakupatia, unisamehe, niliongea vibaya, nilidanganya, unisamehe, na ili uweze kuandamana na Mungu vizuri. Bwana asifiwe. The other type of burden, ama mzigo wa pili, the burden of what will happen in the future. Mzigo wa ni nini kitafanyika kesho. Kesho itakuwaje? Kutaendaje? Kesho itakuwa aje? Watoto wangu wataenda wapi? Bwana asifiwe. That is the burden of what will happen tomorrow. Tomorrow tunasema ni kesho ama siku zijayo. Bwana asifiwe. Niko na watoto wangu, na sasa kwa sababu wameingia secondary, sasa itakuwaje? Hawa watoto wangu wataweza kumaliza shule ama wataathiriwa na tabia baya za mahali pale na hapa na pale? Itakuwaje sasa? Je, msichana wangu ataweza kufanya ndoa takatifu? Je, kijana wangu atapata kazi? You are worried. Unajali kwa sababu ya jambo ambalo litakalo fanyika kesho ama siku zijazo. Bwana asifiwe. We need to cast our burdens unto Jesus. Hiyo mizigo ambayo inakusumbua, patia Yesu. Rĩu rĩ, saa hizi hata nikishtuka ama nisumbuliwe, nisijue itakuwaje. Sasa mtoto wangu itaendaje? Ni nini unaweza badilisha? What can you change by worrying? Harĩ kaũndũ ũngĩcenjia kwĩthumbũra gũtirĩ. Lakini wakati ambapo unaamua ya kwamba hili jambo Mungu linanisumbua, huyu mtoto wangu ninasikia hili jambo ama maisha yake yananisumbua, nimekupatia. Lamentation 3 verses 22 to 23. The Bible says that the mercies of God are fresh every morning. Ngai atũkinyagĩria wega wake o rũcinĩ o rũcinĩ. Kwa hivyo sasa lile jambo ambalo unaweza fanya ni kuomba Mungu, umwambie Mungu, mimi maisha yangu, maisha ya watoto wangu nimekupatia. Kila asubuhi uwasaidie, kila asubuhi uwatangulie, kila asubuhi wakiwa pale shuleni, wakiwa boarding, wakiwa university, unamuombea. That is the much we can do. Praise the name of the Lord.
The third burden ama mzigo wa tatu ni mzigo wa nitakula nini, nitavaa nini, what will I wear, what will I eat. Na huu mfano tunaona katika Luka 12 mstari wa 22 hadi 24. Luke, hiyo utatusomea tafadhali minister. Luke 12 verse 22 to 24. Luke 12 verse 22 to 24.
Agĩcoka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigai gwĩtanga nĩ ũndũ wa muoyo wanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga, o na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩĩhumbaga. Nĩgũkorwo muoyo nĩũkĩrĩte irio, naguo mwĩrĩ nĩũkĩrĩte nguo. Taranagiai ũhoro wa mahuru, atĩ matihandaga irio kana makagetha, na matirĩ na nyũmba cia kũiga indo, o na kana makũmbĩ, nake Ngai amaheaga irio. Kaĩ mũtakĩrĩ bata mũno gũkĩra nyoni?
Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu wetu ndiye hupatia ndege wa angani chakula na yeye huvika hadi maua. Bwana asifiwe. Na neno limetuuliza ya kwamba si nyinyi ni wa maana kuliko ndege? Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kama mwanadamu, unajua wakati mwingine huwa tunasema ya kwamba kuamini Mungu ni kama upumbavu. Mtu anakuambia usijisumbue utakula nini, usijisumbue utavaa nini. Angalia ndege wa angani katika huu mwaka wa 2026. Nataka uamue ya kwamba utaamini neno la Mungu. Wakati unaenenda kuomba, ambia Mungu, mimi sina chakula. Neno lako limesema ya kwamba mimi ni wa haja kuliko ndege. Bwana asifiwe. Unamwambia mimi watoto wangu hawataenda kuomba kwa barabara. Nimekupatia huu mzigo. Tunataka chakula, tunataka mavazi. Nimekupatia huu mzigo. Provide for me, O God. And I'm telling you, in the year 2026, tutaona matendo ya Mungu. Wakati utaamua kwa moyo wako, na nilitangulia kusema ya kwamba you have to be intentional. You have to be intentional. Na Mungu wetu anakuwa mwaminifu sana. Wakati ameona ya kwamba umemaanisha, umempatia jambo na umemaanisha, trust me, hawezi kukuaibisha. Ndangĩgũconora. Ngai witũ ndangĩgũconora. Mwathani arogocwo. Ningĩ Ngai nĩ akoretwo akiona. Mungu amekuwa akiona uaminifu wenu. Mumekuwa mkimtumikia. Mumekuwa mkienenda na njia za Mungu. Lazima awasaidie. Semeni amen. The fourth burden ama mzigo wa nne. Nimebakisha moja. Mzigo wa nne ni the burden of whether you will live or die prematurely. Ni ule mzigo ambao unasikia Ngai, no ngorwo hihi ngakua rũciũ, no ngorwo ngakua next month ama ni next year. Bwana asifiwe. Na Daudi yeye mwenyewe alinena haya. Sijui kama huwa mna ama si hapa. Sijui kama nyinyi ushawahi pata ule mzigo. Unasikia ni kama kuna ule mshtuko. Like the enemy is threatening you. Shetani anakushtua. Na ninashukuru Mungu. Siku moja mama wetu overseer alitunenea hapa akatuambia kuna wakati alisimama na akaambia shetani, mimi hautaniweka uoga na sitakufa. Alikuwa anatuambia aliegesha gari na akaambia shetani, hautaniua kwa barabara. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anahisi katika ndani yake ni kama shetani anafanya nini? Anamtafuta. Na wakati unahisi ni kama shetani anakutafuta, unafanya nini? Hauketi tu, una declare maneno. Overseer alituambia ya kwamba tutangaze ya kwamba tutaishi, hatutakufa. Ambia jirani, nitaishi, sitakufa. Lazima nitangaze matendo ya Mungu katika nchi ya walio nini? Arĩa marĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Na kuna neno ambalo Mungu alinipa. Nilikuwa nimejaribu kutafuta hili neno, lakini nashukuru Mungu. Katika Zaburi 49 mstari wa 15 utatusomea. Zaburi 49 mstari wa 15.
49 verses 15.
Ĩndĩ muoyo wakwa-rĩ, Ngai nĩ gũkũũra aũkũũraga moko-inĩ ma kũu kwa ngoma, nĩgũkorwo we nĩwe ũkanjiũkia.
Tashokera rĩngĩ. Nĩgũkorwo.
Ĩndĩ muoyo wakwa-rĩ, Ngai nĩ gũkũũra akaũkũũra moko-inĩ ma kũu kwa ngoma, nĩgũkorwo we nĩwe ũkanjiũkia.
Amen. Bwana asifiwe. Ya Kiswahili inasema ya kwamba lakini Mungu atakomboa uhai wangu na kaburi, hakika atanichukua kwake. Ya Kizungu inasema but as for me the Lord will redeem my life. Bwana asifiwe. Ati Ngai nĩakũhonokia muoyo wakwa, atakomboa uhai wangu kutoka na kifo. Na ni Daudi alinena haya, akasema ya kwamba wakati shetani amenipangia ya kwamba nitakufa, Mungu atakomboa uhai wangu. Ngai nĩagakũũra, Mwathani arogocwo. Na ninawatangazia katika mwaka wa 2026, the Lord will redeem your life. Hallelujah. Mungu atakomboa moyo wako ama uhai wako. Na jambo la mwisho ni ya kwamba the burden of what will happen, the burden of what will happen to your children. Na hili nilikuwa nimetaja, andika pale the burden of what, ni nini kitafanyikia ama mzigo wa ni nini itafanyikia watoto wangu pale shuleni, nyumbani, wapi, kazini. Na uandike Isaia 54 verses 13. Isaia 54 verse 13. Na neno linasema ya kwamba I will teach all your children and they will enjoy great peace. Watoto wetu Mungu atawafunza na wataishi kwa amani. Bwana asifiwe. Na hili ni neno nzuri la kuomba nalo. Unasema ya kwamba watoto wangu Mungu atawachunga na wataishi na Mungu atawasaidia. Bwana asifiwe. Mama mmoja akawa na watoto wawili. Na huyu yule mama alikuwa ni mama nilikuwa najua sana. Alikuwa wa karibu sana. Alikuwa na wasichana wawili, twins. Na wale twins, mmoja akawa katika shule ya national school na yule mwingine alikuwa kwa secondary school lakini sio national. Kwa hivyo alikuwa anahitaji pesa mingi. Na yule mama bwanake alikuwa anakunywa sana. Na wakati mmoja yule mama akawa amepanda mahindi. Na amepanda mahindi akigoja ya kwamba agetha, atavuna, auze, apeleke watoto shuleni. Na siku moja akitoka kazini mahali alikuwa ameajiriwa kibarua, akapata yule bwanake alikata mahindi yote. Haha ũguo ihĩrĩire itarĩ irakua ciana rĩ, amekata na akauzia hawa watu wako, andũ a ng'ombe. Mwathani arogocwo. Na una imagine roho ya huyo mama. Huyu mzee wake amepata nĩaregire mbembe ciothe na niho mwĩhoko wake ũrĩ. Na lile jambo likafanya moyo wake urudi chini. Na yule mama akawa anapitia hali ngumu. Na wakati mwingine pia yule mama akawa ametafuta pesa, ameficha mahali 20,000. Sijui mzee alijuaje mahali alikuwa ameficha, akatoa na akaenenda akakunywa zote. Bwana asifiwe. Na yule mama akawa anapitia hali ngumu. Na wakati mwingine, ndio maana ninasema ni vizuri lile jambo mama anasumbuliwa na watoto wake, watasoma aje, itakuwaje, huyu mume wangu itakuwaje? Na yule mama akawa anapitia hali ngumu, tunajaribu kumwombea, kumshikilia. Na hata wakati mwingine ikabidi ametoka kwa yule bwana na akarudi kwao nyumbani kwa sababu hali ilikuwa mbaya. Bwana asifiwe. Nataka kusema tunafaa kupatiana mizigo yetu kwa Yesu. Yule mama akapata depression. Na yule mama akili zikawa haziko sawa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunapitia mambo magumu, ndio. Mambo magumu ambayo hauwezi ukanena ama huwezi ukasema. Lakini ukipitia yale mambo ama ukibeba yale mambo, unafaa ufanye nini? Patia Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu yale mambo utayabeba, utayabeba na hakuna suluhisho wewe mwenyewe utayapatia. Katika huu mwaka wa 2026 tufanye maamuzi ya kwamba kila jambo ambalo ni nzito, huo mzigo upatie Yesu, atakusaidia. Tunahitaji tuandamane pamoja, tunahitaji tuwe sawa kwa akili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia jambo linakusumbua, apart from sharing, sharing is good. Ombea lile jambo, mpatie Mungu, na ukimpatia ujue yeye ni mwaminifu, atakusaidia. Bwana asifiwe. Na wakati tutapatia Mungu mizigo yetu, when we give the Lord our burdens, he is going to give us rest. Number one, atatupatia pumziko. Jambo la pili, atatusaidia. Huo mzigo ukimpatia, atakusaidia. God will help you. God will give you rest. Atakusaidia. Hilo jambo ambalo linakusumbua, imagine atakusaidia. Na jambo la tatu, you are going to be free from worry and anxiety. Utaacha kushtuka, utaacha kusumbuka katika moyo wako. Tumeona Yesu akisumbuka. Wakati alipoomba, tunamuona akiwa tofauti, na akajipeleka akawaambia, sasa wakati umefika, niko tayari kutimiza kile kilichonileta hapa duniani. Bwana asifiwe. I know I'm speaking to somebody in the mighty name of Jesus. And if we cast our burdens unto Jesus, the last one, we will not live in fear of death. Hatutaishi kuogopa ya kwamba tutakufa. Wakati tunapeana mizigo yetu kwa Mungu, hatutaogopa, because the Lord is going to redeem our days. Mungu ataokoa siku zetu na tutaishi. Tutaishi sana. Bwana asifiwe. Niruhusu tu niseme hivi. Mungu aliniambia kuna mzee hapa, with all the humility. Last year amekuwa akiogopa sana kukufa. Sana sana. Na nimemwambia ya kwamba, nataka kumwambia ya kwamba huyo mzee hatakufa, ataishi. Hili neno Mungu alinipatia kwa sababu yake. The Lord is going to redeem his days. Tuseme amen. Huyo mshirika wetu amekuwa akiogopa ya kwamba atakufa. Na nimesema nikiwa katika madhabahu ya kwamba hatakufa, ataishi. Mungu aliniambia hivyo. The Lord is going to redeem his days in the name of Jesus. Hatutakufa, tutaishi. Mungu atatusaidia. Na wakati tutapatia mizigo yetu kwa Mungu, He is going to give us rest. He is going to give us peace. He is going to help us. Bwana asifiwe. Na huu mwaka mpya, katika huu mwaka wa 2026, watu watatuona tukiwa tofauti. Yale mambo ambayo yalikuwa yanatushtua last year, yale mambo ambayo yalikuwa mazito kwetu, hata marafiki zako watashindwa, ni nini imekutendekea? Ni nini? You are different. Umekuwa mtu tofauti.